Kitu.
AuntEzekiel ameolewa leo na Kusah. Unamwambia nini?
Tu kwanza mpaka wameoana na maana tayari wanaangalia maisha ambayo mimi napenda sana kuishi maisha ya akhera bwana kuliko maisha ya dunia.
Unapozungumza maisha ya akhera unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba tunamwogope Mungu sababu Mungu ndo kila kitu kwetu. Leo tunavaa nguo mzuri, tunafanya kila kitu kizuri, lakini yote kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Lakini wapo ambao wamemsahau Mungu, leo wanafanya vitu tofauti. Lakini kama vile unaona AuntEzekiel wamezaa, baada hapo akaja akaoana wasanii kwa wasanii wale. Hatujui maisha yao hapo baadaye, lakini mimi nawatakia heri tu kwa kuwa washafanya jambo la heri, jambo la neema. Mungu tu awabariki katika ndoa yao, afikie mbali.
Lakini wanasema kwamba AuntEzekiel ni mkubwa kuliko Kusah.
Hatuangaliagi umri bwana, si unajua wewe mwenyewe mambo mengine hao ndio umri, lakini kuna masuala fulani hivi mkifikiaga ule mkubwa na kuwa mdogo. Si unajua sisi watoto wa kiume tumepewa vichwa viwili. Kwa lazima kichwa kimoja kiwe kinazingatiwa sana.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wako na watu ambao wanaokufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza, mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Bwana, mimi Instagram natumia ChoroHunter, Facebook natumia ChoroHunter, YouTube natumia ChoroHunter, Twitter ChoroHunter. Bwana kote kisearch ChoroHunter unanikuta.
Neno lako la mwisho la kuambia wadau wako na mafansi wako?
Mimi neno langu kubwa kwanza waamini kwamba nawapenda sana. Pili, wanapoona nakosea basi waniambie bwana kuna sehemu nakosea. Kuna ushauri wa hapa na pale wasisite kunipa. Na kwenye ubaya waniambie. Mimi napenda sana maisha ya ukweli kuliko maisha feki. Kingine, tusiishi tu katika dunia hii tu kwa sababu bwana tunaishi kwa kuwa tunakula tunavaa, tusiishi kwa kuwa wewe usiseme mimi pumzi bwana yani mimi naipelekesha pumzi. Kwamba Mungu hapa anakuhesabia kila unavyopumua hivyo. Kama mimi hapa ninavyoongea na maana hapa natumia energy kubwa sana brother, unajua namaliza uhai wangu mapema.